وتتنزل فيها الرحمات. ومن أجل هذه المواسم وأكرمها شهر رمضان المبارك، فهو شهر البركات والخيرات، وشهر الصيام والقيام، وشهر الرحمة والمغفرة والعتق من النيران، وشهر الجود والكرم والبذل والإحسان. إخوة الإيمان، كيف ينبغي للمسلم أن يستقبل هذا الشهر الكريم؟ ينبغي للمسلم أن يستقبل هذا الشهر العظيم بالدعاء أن يبلغنا الله سبحانه وتعالى شهر رمضان. فقد كان السلف الصالح رحمهم الله تعالى يدعون الله أن يبلغهم رمضان وأن يتقبله منهم. وفي مسند الإمام أحمد رحمه الله أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى الهلال قال: اللهم أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام، ربي وربك الله. وينبغي للمسلم أيضا أن يستقبل هذا الشهر الكريم بالحمد والشكر على بلوغه، فكم من أناس صاموا شهر رمضان في العام الماضي وهم الآن يرقدون تحت التراب ينتظرون دعوة صالحة، ولو قيل لأحدهم ماذا تتمنى لقال صيام ولو ساعة من شهر رمضان. وينبغي أيضا للمسلم أن يستقبل شهر رمضان بالفرح والابتهاج، فقد ثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان يبشر أصحابه بمجيء شهر رمضان. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يبشر أصحابه: قد جاءكم شهر رمضان، شهر مبارك افترض الله عليكم صيامه، يفتح فيه أبواب الجنة ويغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. أخرجه أحمد. إخوة الإيمان، baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kabla kulli shay, na uhusiani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laana taqwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asasu kulli shay wa hiya asasu al-falah fi dunya wal akhirah. Ikhwata al-iman, min ni'am Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, katika neema nyingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha waja wake kuwawekea wakati mzuri, mawasim alkhair, mausim ya khair ambayo inakithiri ndani yake khairi nyingi sana. Waumini wanazidisha taa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hizo mawasim inasamehewa madhambi na Allah tabaraka wa taala, watudhaafu fihi alhasanat. Allah tabaraka wa taala anazidisha thawabu ya waja wake ambao wanamtii Subhanahu wa ta'ala. Katika hizo mawasim tatanazzalu fihi arrahamat, Allah tabaraka wa taala anateremsha rehema zake kwa wingi sana. Wa min ajalli hadhihi almawasim wa akramiha inda Allah tabaraka wa taala shahru Ramadan almubarak. Katika hizo mawasim ya khairi ile ambayo ina fadhila sana zaidi na ina utukufu sana mbele ya Allah tabaraka wa taala ni mwezi wa Ramadhan ambayo tunaongojea baada siku chache insha Allah taala, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala atufikishe hali ya kuwa sisi wote tuko salama, tuko wazima, na atupe taufiki ya kufunga na kusimama usiku wake. Ikhwata al-iman, shahru Ramadan shahru barakat wal khairat, mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa barakat na khairat. Wa huwa shahru siyam wal qiyam, Ni mwezi wa kufunga saum lillahi tabaraka wa taala na kusimama usiku wake kwa ajili lillahi tabaraka wa taala. Wa huwa shahru rahma wal maghfira, na ni mwezi ambaye inakithiri ndani yake rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maghfira yake, wal itqi minan niran, na kuacha wengi katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuacha huru na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwat al-iman, shahru Ramadan shahru al-judi wal karam, ni mwezi wa kutoa, mwezi wa kukumbuka maskini na fuqara. Sasa hiyo mwezi kama hiyo lazima tufikirie kaifa nastaqbil hadha shahr, vipi inatakana Muislamu mwezi huu ambayo umekaribia na ana fadhila nyingi ambayo tumeelezwa, Allah alizungumzia katika Qur'ani na Mtume akaeleza katika Sunna. Kaifa lilmuslim an yastaqbila hadha shahr alazim, vipi inatakana Muislamu kupokea hii mgeni ambaye inakuja. Sasa katika namna ya kupokea shahru Ramadhan watu wametofautiana. Wengine wanajiandaa kununua chakula na kujaza ndani ya stock, wengine wanajiandaa kwa kulala mchana wake yote nzima, wengine wanajiandaa kukula usiku nzima. Walbaadhu al-akhar yastaqbiluna ash-shahr bidufuf, na kuimbia qasaid. Lakini vipi njia nzuri ya kupokea shahru Ramadhan? Awala, jambo la kwanza ambayo inafaa Muislamu kupokea naye shahru Ramadhan al-Mubarak kabla hajafika, inatakana ukithirishe dua. Ad-dua, kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayuballighaka hadha ash-shahr al-karim, Allah akufikishe hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watu wema waliotangulia salafu salih rahimahumullah ta'ala walikuwa wakiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yuballighahum Ramadhan, walikuwa wakiomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan, na wanaomba vile vile Mwenyezi Mungu awape tawfik na nguvu ya kufunga na kusimama usiku wake.